Utafiligishwa, utapigwa, utakandwa kama chapati. Mara ya tatu ndo kasema yeye, sio maneno yangu. Wewe una lipi la kuzungumza baada ya kumfumua tena Hamadi Mgota?
Ya Karim Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunileta Kigamboni, na pia nawashukuru wana wa Kigamboni. Namshukuru Bosi Mo, namshukuru sana kwa kampani yake na msaada wake na kunisapoti Karim Mandonga mpaka leo nafika Makunduchi mtaa Ungindoni. Kingine nawashukuru chama cha ngumi cha Kigamboni mtaa Ungindoni. Namshukuru sana Brother Worldwide Farmers, nawashukuru sana kama wakijua niliwaambia kabisa kuna ngumi itakuja ya kigeni ambayo ngumi hiyo siwezi kuambia sana, nitaomba kidogo tu. Hiyo ngumi ndio nitakuja kumpiga huyo mtoto, atapoteza uhai kwenye raundi 10, kwa sababu hiyo ngumi inakuwa sio tulivyowaambia hii ngumi ya leo. Tutawaletea ngumi ya kigeni. Ngumi hiyo itakuwa inaitwa Songolo, yaani Songolo, ngumi nanga, ngumi bahari. Yaani bado tukiwaambia ngumi ya Mama Samia tutampa zawadi yake SGR, ngumi ya mwendo kasi. Sasa kipigo cha leo Omari Mgota akaponyeka, lakini nilikuwa na lengo bwana Omar Amadi nimpotezee maisha yake tu, apoteze maisha, na leo watu wambebe tu asuke amefika kwa mkoani na wanamzika.
Sawa, yote umesema, ila mimi nilikuwa naangalia pale kuna time kama nilikutest kidevu alafu ukayumba. Ile hali wewe unaiongeleaje?
Kiburudani ya mchezo, ndio maana Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Ukinipiga kama nilikupiga na nikupiga nilikupiga tu. Yaani sijawahi kufeli. Ndio maana nikajua Mgota amepambana, ameingia kirefu, nikamcheki ndoa 18, nikamsomea mstari, nikaona huyu nikimpiga Silver Night tu ile ngumi inamuhusu. Ndio maana nikamwambia SGR ngumi ya mwendo kasi kakutana nayo. Sasa basi asithubutu tena. Bosimo yupo, Blaza moja anasikia, na waambie kabisa sasa ngumi anayokuja kukutana nayo hiyo Songolo, bwana, hiyo itakuwa ni hatari.
Sawa, kingine kikubwa, asante DJ, asante DJ. Tumeona mchezo wako leo na tunakufuatilia Kigamboni, Tanzania na dunia, ukituangalia kupitia Swahili TV muda huu. Umeonyesha tofauti ya mchezo, umekuwa mwepesi zaidi, unacheza kama Mohamed Ali hivi. Siri ni nini?
Sasa hivi Mandonga mtu kazi ni mtu wa kazi. Niliwaambia kabisa Mandonga ni mtu ambaye amepata bahati ya peke yake kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Baada ya kuongeza umri, Mandonga anapungua umri. Sasa hivi nimepungua. Niliwaambia waandishi wa habari na vyombo vya habari, niliwaambia Mandonga mtu kazi sasa hivi ni Serengeti Boys. Yaani nafanya mazoezi ya kutosha na Mandonga yani mtu wa kurelax na kuenjoy. Kwa hiyo bondia yote anakuja mbele, hiki kipigo kilichomkuta Mgota, bwana, hii ni nusu dosari. Ila Mandonga mtu kazi amepunguza umri, anaitwa Serengeti Boys chini ya miaka 18.
Asante. Moja la mwisho, moja la mwisho. Kocha wako namjua, meneja wako namjua. Huyu aliyesimama nyuma yako kama yule Marekani nani?
Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu nikiwa na kocha Saidi Kisopu, huku nikiwa na Mocha meneja wangu, Mocha kaka wa Tanzania au team leader. Hapa niko na kijana Mandonga Mtukazi. Huyu ni mtoto wangu wa pili, anaitwa Edrisa Mandonga Mtukazi. Maana amekaa shule, amemaliza darasa la 7, ameona hapana baba, mimi sitaki shule tena, nataka nifuate nyayo zako. Sasa ndio naona shughuli hizi, wajue kabisa wanaotokea mbele watakutana na adhabu ya mtoto wa Mandonga.
Wewe mtoto wa Mandonga, hebu njoo. Asante DJ. Kama baba au kigugumizi?
Ongea.
Funguka, mimi sina swali kwako. Kasema yeye tu mtoto wake. Kwanza mtoto wake kweli?
Ya, mimi kwa majina naitwa Idrisa Karim Mandonga, mtu kazi ni mtu wa kazi. Jengo ilali laiti na kesha. Jana Channel 10 nilimwambia Amadi Mgota, ukikutana na Mandonga mtu kazi, kazi unayo. Yaani raundi ya kwanza ya pili, yani pupa, mchezo umeisha. Nilimwambia ukikutana na SGR ngumi ya mwendo kasi, ukipigwa, ukilala, ukiamka, upo mkoani. Nadhani hapa kanusurika.